Kuchafuliwa jina staki. Sema umejiposti mwenyewe kwa stress zako, kama sijui una stress zako, sijui una matatizo ya akili, sielewi. Maana mimi hata mtu timamu kwa kweli hawezi kufanya vitu kama hivyo. Sasa aseme video amezipostia nini? Hakuna mtu alioziposti, kaa posti mwenyewe, ni tabia yake, si mara ya kwanza. Zamani sasa akimuuzia Mange mwenyewe anamtumia video, yani Mange yeye ndo analipa watu, lakini yeye ndo alikuwa anamlipa Mange ili apostiwe. Kataka mwenyewe kurekodi, kataka mwenyewe kurekodi, sijui kwa rekodi ya nini mimi. Mimi nikataka kurekodi, si mngeniona uchi, mimi mmeniona uchi. Mimi nina nguo zangu kwa sababu nilikuwa sitaki, alitaka mwenyewe video zake, alikuwa ana kazi nazo. Hata sijui huko alikoziuza, sijui kama zilishindikana au ilikuwaje, sijui mpaka akaja akaziposti hapa. Sijui hapo hata sijui amezipostia wapi kwanza hizo video. Ndio zake, yani bora alafu Zuma Udaku anamjua. Yani bora hata wewe unajua watu wa zamani ndio wanaomjua ule msichana. Watu wa zamani ndio wanaomjua. Mimi nimeishi naye, alikuwa anauza video kwa Mange. Naamka asubuhi nashangaa nimepostiwa kwa Mange. Oh, sijui tomboy nini na nini, nashangaa hizi video zimetoka wapi? Pita pita naona mtu amechati. Kuchati mpaka video yani ni mtu ambaye anataka umaarufu ambao sasa hauna hata maana. Sasa mimi sitaki anitaje kwenye mambo yake. Aseme video ameziposti mwenyewe, kama alikuwa ana hasira, sijui kama alikuwa ni sielewi maana alikuwa nani, maana mtu ambaye akili zake timamu hawezi kufanya kitu kama kile. Na hata kama kweli angekuwa amepostiwa, jamani, tuzungumze tu vitu ambavyo hata mchizi mwenyewe ungemposti video kama zile, asingekuja live akaja akazungumza. Asingethubutu. Kama mtu kweli umepostiwa, uchi wako umetaradadi vile, asingekuja live akaja akaongea, sijui Manunu nimeachana naye miaka 3, mimi nimeachana na wewe mpaka leo sijamove on kwamba mimi ni nani. Yaani tena anazidi kunitia hasira. Yaani nasema ningekuwa najua kwake Anita, haki ya Mungu, Mungu mwenyewe leo mimi usangena nikamnyonga hapa pale kwake. Pale pale, bana mimi ananijua. Sasa sema ananipiga. Anipigi wala uwezo wa kunipiga hana. Hajawahi kunipiga na hatoweza kunipiga. Sasa mimi atafu msikia anaposema ujinga. Ati mimi nimepost zile video kwa sababu ya tatu ya Malkizi. Hata kimchana Malkizi nilikuwepo baby. Mimi jana nimelala saa ngapi hapa natafutwa na kina Fente Fente usiku hapa. Mimi tatu zake hazini. Mimi mwenyewe nina tatu chungu zima kwenye mwili wangu.
Huyo anapendaga tu kukuharibia mahusiano yako.
Yaani anapenda tu, yani anapenda tu maneno maneno, yani vitu ambavyo mtu miaka mitatu tu, mitatu iliyopita, miaka mitatu.
Kila mahusiano akuharibia kuharibia. Mtu mmeachana miaka 3. Mtu usimove on kwamba uliwekewa moyo wake.
Ati kwa sababu ya tatu, mimi tatu yako inanihusu nini? Mimi tatu naweza nikachora. Yaani kuna vitu vingine anavyoviongea yani havina hata akili, yani havina hata, yani they don't even make sense. Yani mpaka unaona kabisa huyu dada kama vile ana chizi sasa. Huyu anakuelekea ana chizi. Miaka 3 Zuma Udaku, miaka 3, sijui 2020 ngapi huko nyuma, 2023 sijui 2022.